Hello? Mambo. Mimi nishafika eneo ambao umenielekeza kufika. Yeah. Basi pa usiniweke hapo.
Mambo.
We, kumbe ni mzuri kiasi hichi? Hey. Alafu unajua mimi sikutegemea kwa sababu siku ile nilikuwa nimelewa, afu nilikuwa na pombe kichwani, nilikuwa nimeshapanda kichwani. So sikupata muda mzuri wa kukuthaminisha ili nikuone vizuri. I say, sikutegemea kama ni mzuri kiasi hichi.
Mbona nipo kawaida tu.
Kawaida?
Ndio.
Acha sikubali, lazima nife na kipa. Vipi, mbona mnyonge?
Ndio mnyonge kwa sababu leo sina hela, afu dada mwenyewe hajapika, kwa njaa inaniuma.
Njaa inakuuma?
Ndio.
Wakati mwingine ukiwa na shida ni tuma message, sawa? Kwa hiyo tunijulishe kama kuna shida yote na kutumia hela, sawa?
Kwa hiyo hii hapa hii yangu.
Eh, ya kwako.
Yote hii?
Eh, ya kwako.
Mungu mkubwa jamani, alhamdulillah. Yaani kufanya kazi mshahara mpaka kwa mwezi ndio unapata hela, lakini leo kirahisi mtu unapata hela. Asante kakaangu.
Ah, okay. Kwa kuwa umeshanisifia sana na umeridhika na kidogo ambacho umekipata, karibu kwenye ulimwengu wa pesa.
Na hii pia.
Eh, ya kwako shika.
Wena, unafanya nini hapa? Unafanya nini na shemeji yako?
Mimi
Shemeji yangu? Kwani wewe ni mke wangu?
Unafanya nini hapa?
njaa ilikuwa inaniuma. Wewe mwenyewe leo umesema upike. Kwani kama kuja kuchukua hela kwa shemeji.
Sikia nikwambie. Haina haja ya kuulizana maswali mengi kwa sababu wewe sio mjinga. Sikia, nitakupigia simu.
Wewe nitakufurahisha nyumbani.
Kwani huyu vipi?
Yaani yule na mume wako unagawa mimi hela.
Achana naye. Sikia, fanya hivi, nenda kapike ule. Hapo baadaye tuwasiliane.
Sawa.
Poa.
Hey.
Na Ramu. Ndio. Mjomba, mimi nipo Kiwalani. Kweli mimi nipo Kiwalani, yani tangu nimefika, unajua mama alinipatia namba yako, nimekupigia mara kadhaa lakini sikukupata, nimejaribu kukutafuta, sikufanikiwa kukupata. Pia hata hapa nimepiga tu kujaribu. Mimi nipo Kiwalani. Mimi nipo huku mtaa Dumu. Yaani na huko mazingira haya haya. Mjomba, basi hamna shida. Kuna kazi moja naenda kumalizia sehemu. Nafikiri nikimaliza mimi nitakuja maeneo haya.
Haya, naona unanipushi kwa kutegemea ile mwili lako.
Mzee, shikamoo.
Haina haja. Haina haja, shikamoo. Umenipushi makusudi kwa kutegemea hilo bodi lako.
Sasa mzee wangu, mimi na wewe tumekutana. Wewe ndio umenipush. Unanisingizia mimi nimekupush kweli mzee wangu?
Sawa. Sinategemea nguvu zenu. Mna miili mikubwa ya kupushi watu. Hivi kamwili kangu aka mimi naweza kupushi wewe? Sawa. Nashukuru kijana tajiri babosi, the big boss. Gari lako umepata wapi mwenzetu?
Mzee, sasa wewe gari langu linakuhusu nini? Gari langu wewe linakuhusu nini? Yaani masuala ya kupushiana na gari langu linakuhusu nini?
Sawa, samahani basi. Kwa heri, samahani.
Wazee wengine vipi bwana? Hapo wewe mzee. Yaani nimeamka zangu vizuri tunabiana siku.
Pumbavu zao wanatugonga gonga na mili yao mikubwa kwa sababu anavimba na hivi vyema vyao. Sasa sijui baka nagundua ameibiwa, sio leo litamkuta jambo. Babu zao.
Sikuwa nimekuvumilia. Kwa vile najua tulikuwa tumewa. Kumbe mshenzi wa tabia. Alafu nakutana mpenzi wangu alafu nakwambia alafu unanijibu shit. Unanijibu shit mimi wewe. Yaani sitaki kukosa kusikia chochote. Sitaki kukuona na unaondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Nimekwambia toka. Toka nyumbani kwangu. Mshenzi mkubwa wewe.
Basi samehe.
Nikusameni, yaani wewe umechukua mwanaume wangu nikuangalia tu. Hukutembea na mwanaume wangu mimi. Alafu nakuona naye unanijibu nyodo. Eh? Nimekwambia sitaki kukuona, naomba uondoke.
Tazai. Samehe.
Toka nyumbani kwangu, toka! Mshenzi mkubwa.
Tazai.
Sema.
Karibu.
Asante. Mimi mke wangu ni mtu ambaye anapenda matunda sana. Kwa nimefurahi kuona matunda kama unajua huko kwetu mjini hayaonekani sana, afu yana bei sana. Shilingi ngapi moja?
250, 250. Ndizi 250.
250 moja.
250.
Okay, basi tufanye kitu kimoja. Niwekee hii. Hii na hii hapa.
Yaani hii hapa na hii, si ndio hivyo?
Halafu hapa plajini bei gani?
Parachichi 500, 500.
Moja.
Moja.
Okay. Hapa niwekee manne.
Manne.
Ya.
Ah. Maji si unajua tena. Itakuwa chini hapa. Na hii.
Na hiyo. Aha. Hapo chap chapu bei gani?
Hapo 15,000 na maparachichi 17,000 tu.
17.
Yeah.
Usijali.
Vipi tena? Mbona sikuelewi?
Nimeibiwa wallet yangu.
Sana unaibiaje? Umeibiwa? Sasa unaibiaje sasa?
Unajua kinachoniuma sio wallet kupotea. Kulikuwa na hela zangu, kulikuwa na kadi ya benki na vitambulisho vyangu.
Na maana ndizi basi.
Ila kuna mtu nilikutana naye tuligongana hivi.
Yukoje?
Ni mzee mmoja hivi, yupo kama sheshe fulani hivi, anavaga shuka la Kimasai, afu anakuwa na koti lake jeusi.
Afu jua na kikofia.
Ya huyo huyo, afu anatembea na fimbo mkononi.
Mama.
Unamfahamu?
Shaibiwa.
Eh?
Yaani yule mzee mchawi.
Mdogo wangu naomba nisamehe sana. Nilikuwa na lengo zuri la kukufanyia, kukusaidia kununua biashara, lakini ndio ishaibiwa.
Sawa.
Basi wakati mwingine mdogo wangu. Yaani huu mtaa japokuwa kuna mke wangu sirudi tena, nimekoma. Basi wakati mwingine.
Haina shida, nenda. Si afya tu mzee wenyewe, mbona anatutia mikosi? Afya si tupate hela. Yaani alikuja mteja wa maana, yani wa maana. 15,000 muda huu yani.
Niambie kilichokufanya uniite hapa.
Mi bado nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Haijalishi nilisha mchicha, matembele. Sasa hivi nimelizika hata kula mlenda.
Unahitaji kuwa na mimi?
Yeah.
Yule alikuwa anakulisha nyama kila siku yuko wapi sasa?
Yeye yupo huko na mambo yake. Pia simuhitaji yeye. Sasa hivi nakuhitaji wewe tu. Nimemiss uwepo wako, ucheshi wako. Nimekuzoea.
Unahisi mimi sina mambo yangu?
Usinielewe vibaya.
Itakuwaje kama nikikwambia na mbona nakuita kuanzia kule kama unisikii mama?
Kwani vipi?
Mimi nahitaji tuyamalize. Tuzungumze mimi na wewe tuyamalize.
Bwana sikiliza. Wewe fanya mambo yako. Maana siku ile ulinifurumusha na panga, ulitaka kuniua watu kunitoa meno.
Hapana, sikufanya vile kwa nia mbaya, ila zilikuwa ni hasira tu. Ndio maana nilipokaa mwenyewe nikaona nimekukosea, nilikutafuta sana lakini sikubahatika kukuona kabisa.
Bwana sikiliza. Wewe niache niende kafanye mpango wako.
Kwani sasa hivi unaelekea?
Ninapoelekea na ninapokwenda, kwa sababu wewe sio baba yangu, sio mama yangu, sio kaka yangu, sio ndugu yangu yoyote, kwa hiyo ikuhusu.
Lakini mimi nahisi nina dhamana kabisa ya kuhakikisha unakuwa salama na mimi nakupenda baba.
Jamani, zamana gani? Eh? Zamana gani? Siku hiyo kunifundisha mimi napanga.
Na nisikilize. Usiwe hivyo, nakuomba. Nakuomba unielewe.
Mbona zinashida? Nitakuitia mwizi sasa hivi. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Yaani sitaki kusikia chochote, nitakuitia mwizi sasa hivi.
Basi mimi nimekuelewa.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Inabidi uvumilie kwa sababu hizi biashara zetu zinahitaji uvumilivu, sawa? Kwa sababu hao watu ambao wanafanya nao kazi hao, ambao wanafanya nao biashara ni watu yani ni wasumbufu, ni wakorofi. Kwa muda wote tumesimama nje ya geti. Eh? Lakini ameshasikia honi, nimeshamwambia niko hapa nje, lakini hatoki.
Mvumilie mume wangu. Mume wangu, simu inaita.
Ah. Huyo atakuwa mtu wa kuna mtu nimetoka kuongea naye. Wachukua watu wa biashara. Yeah. Ah, watu mbona wasumbufu hivi?
Mume wangu, simu inaita.
Unajua mke wangu ukishakuwa na hela. Sawa? Marafiki, ndugu. Si unajua watu wa mikoa wanavyosumbuaga. Alafu siku yenyewe cha sikukuu kama hii. Kwa hiyo simu za watu hizi. Au utasikia wewe si kiatu si nguo. Oh, shauri yako.
Napokea hii. Simu yake ina chaji, kama ina chaji sasa mbona inaita? Janjaribu tena.
Mume wangu, simu yako inaita tena. Pokea, labda huyu mtu atakuwa na shida. Msikilize.
Simu pokei. Sasa nitaanzia wapi? Bora hata ningekuwa napajua. Ngoja sasa, simu nitaulizia huko.
Mke wangu nishakwambia. Huu ni msimu wa sikukuu. Simu zinakuwa ni nyingi.
Amna, labda huyo mtu ana shida. Ushasema mtu wa kazini kwako.
Sikia cha kufanya, tukitoka hapa. Vipi, unapita saluni?
Hapana.
Okay. Basi watu inabidi mimi niwarudie baadaye, sawa? Ili nikuaishe nyumbani.
Ni sawa.
Leo tunakula nini?
Chochote.
Okay. Basi poa, vaa mkanda basi tuondoke.
Bila bimbo mimi nimekataa rafiki yangu. Wewe 500,000. Nimekataa 500,000 siwezi kumpeka. Sasa kumpeka mpaka nani kwa 500,000. Ni ndogo. At least hata ningesema hata milioni 3 huko milioni 4, 7. Ndio ishu ambazo mimi nafanya. Ah, mimi ndio maana nakataa issue za kibongo. Mimi ndio maana napenda watu nasafirisha waende huko Dubai, Marekani, Thailand, China huko. At least kidogo mshahara kwa hata tena huko analipa kwa dola rafiki yangu. Mtu analipa madola mengi au kuchange kibongo ndipo kwa apata milioni 10, 20, 30, 40 at least. Mimi nimekataa ile issue rafiki yangu. Sasa sikia. Nakurudia subiri nakurudia. Yeah.
Mambo safi.
Poa vipi?
Nilikuwa nimepita pita hapa, nimekusikia unaongea habari za kazi, alafu mshahara uliotaja umenikizi mahitaji yangu.
Ah, wewe wala kazi. Ah. Wewe sasa kazi hapo mbona umefika? Kazi na masuala ya hela. Mbona wewe kama unataka kazi gani kwanza ambayo inakufaa?
Mimi kwa kazi yoyote mradi tu nipate milioni 2 nikafanye biashara, mradi niendeleze maisha.
Ha. Yale yale. Milioni 2 mshahara gani rafiki yangu wewe? Milioni 2 mshahara gani? Sikia, yaani wewe unakupa kazi unapata milioni 10, 20, 30, mimi ndio Mr. Connection. Umeelewa? Yaani connection mimi ziko zote ziko hapo. Mimi natumia simu kuingiza mahela. Sawa? Yaani mimi nakupeleka China, nakupeleka Dubai, nakupeleka Marekani, wewe unabadilika. Usuki hizi maeboebo na unabadilika, yaani unakuwa nywele lino. Sawa? Wewe mimi nataka nikupeleke wewe China au Dubai au Marekani. Au Dubai sasa. Wewe Dubai kwanza, Dubai kuja Dubai kwanza.
Sipajui.
Nakupeleka Dubai. Sawa? Nakupeleka wapi?
Dubai.
Nakupeleka Dubai. Sasa sikia sasa. Hiyo issue imefanyaje? Imekwisha. Yaani kwa swala la wewe kuna Dubai imefanyaje? Imekwisha. Kwanza chakula tayari.
Sijala bado.
Lazima uwe ujala wewe. Unakaa tu kwanza umechoka. Sasa kama ujala wewe, dhana tu kama una makazi wewe. Kwa kukaa unapo.
Yani nataka hiyo kazi nikipata nikishalipwa milioni 2 nikishaandaa biashara yangu. Nikifanikiwa tu napanga.
Sawa. Sasa subiri nimcheki mtu hapa. Swala la kukaa ukae hata siku 3 wakati mimi napata hizo passport na visa ili uweze kwenda huko Dubai, sawa? Dakika 0 subiri. Done. Yaani kila kitu sawa. Kwa hiyo tunaenda, sawa?
Sijali.
Ah, sawa. Nakuja na misimu hiyo nakwambia kidogo. Tangu ni tangu tena. Sawa. Wewe tulia hapo, tulia. Kaa chini hapo. Wewe usio na wasiwasi. Kaa chini hospitali hapo kwanza. Kuna mtu hapa anamcheki hapa. Nafikia anakuja. Ndio mimi ndio ambaye nakwambia kuna mjengo ile kwa nyuma kuna vyumba vya kutoka kuishi. Sawa? Wewe kaa hapo relax usubiri na mfuata, sawa? Kaa sasa usio na wasiwasi, sawa? Wapi? Dubai, sawa?
Mmezoea, mnapenda vya mteremko. Kumbukeni huyo ni masikini kama nyinyi.